Mtazamaji wa MSN Tanzania, hapa naenda kuungana na wachambuzi wetu wa masuala ya mpira, lakini pia nakutana na mashabiki wale watatu kwa ajili ya kutupa wao wameutazamaje mchezo wa Jwaneng Galaxy dhidi ya Simba.
Jina mimi naitwa Heri aka Bana Boy wa Tanzania.
Eh bana, Bana Boy wa Tanzania.
Ndio.
Matokeo umeyapokeaje ukiwa kama shabiki wa mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia natamani kujua ni shabiki wa chama gani?
Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club na matokeo nimeyapokea kwa moyo mmoja tu. Tunashukuru Mungu tumepata pointi moja ugenini, jambo bora sana tumefanya. Tumecheza kwa umakini, japo nafasi tumepata pia tumeshindwa kuzitumia, inatokea kwenye mchezo wowote ule.
Kwa uwekezaji mkubwa kama huu mnasema mnashangilia alama moja ugenini?
Hatushangilia alama moja.
Umesema umefurahia.
Tumefurahi, tumepata angalau tumepata hiyo pointi moja. Tungefungwa kabisa ndio ingekuwa tatizo.
Kwa hiyo nadhani timu ina matatizo sehemu gani?
Kwa mwenendo uliopo sasa hivi kwenye klabu, tungefungwa ingekuwa shida zaidi.
Nini ambacho unakitizama kwa michezo inayofuata ukiachana haya matokeo ambayo mmeyapata siku ya leo?
Kwa michezo inayofuata wachezaji wazidi kuongeza umakini na utulivu, tunaweza kupata matokeo chanya kila mchezo unaokuja mbele yetu.
Sasa unaitwa?
Naitwa Bazili Mgao.
Yes, poleni kwa mchezo.
Kweli tumepoa, tafanyaje sasa, ndo timu yetu.
Yes, ukiwa kama shabiki nguli kabisa wa mnyama Simba, matokeo ya leo unayapokeaje?
Bado tuna safari ndefu, ukiona bado kundi gumu, tumevuna pointi mbili hadi sasa nadhani. Draw mbili sio nzuri kwetu, sio nzuri kama sisi wana Simba, lakini kama shabiki wa kweli naipokea.
Yes, mimi binafsi naona kama Simba anaenda vizuri kwa sababu ukiangalia msimamo wa ligi mpaka sasa hivi, msimamo wa kundi mpaka sasa hivi Simba ana pointi mbili na yuko nafasi ya pili. Huoni kama hii inawatia faraja nyie mashabiki wa Simba?
Kwa kiuchambuzi sawa, lakini kuna ile furaha tunaikosa. Hii sio Simba ambayo tumezoea muda wote. Kwa tulikuwa tunahitaji point tatu leo. Nadhani ufanisi zaidi, maana kwa wapinzani leo walifanya block ambayo tulishindwa kuingia hata kwenye box. Kuingia kwenye box ilikuwa ni kazi sana. Washambuliaji tunao wazuri, tumefanya target safi, tumeshambulia, lakini bado ukatili wa goli hatuna. Na hii ndio inatuumiza. Lakini nadhani mabadiliko ni machache sana. Bado mwalimu ameonyesha ishara nzuri. Tunaelekea pazuri. Mimi na imani hivyo.
Brother, naomba tujalie majina yako.
Naitwa Job Carlos.
Okay, wewe nadhani ni shabiki wa mnyama. Matokeo umeyapokeaje?
Siwezi nikapokea vizuri kwa sababu tulitegemea kikubwa zaidi tulichokipata, lakini mwisho wa siku matokeo ni matokeo, ni timu yetu tumeichagua, hatuwezi kuwa na namna nyingine.
Pia safu yako ya ushambuliaji kama ulivyoangalia, kuna namna ambavyo ni kama ilikosa ubunifu hivi. Unadhani nini akifanye mwalimu Benchika kuelekea michezo inayofuata?
Kama ulivyosema safu kweli ilikuwa imekosa ubunifu. Nimeona kuna baadhi ya chance tumezipata tumeshindwa kuzitumia. Lakini hilo nadhani ni mwache zaidi mwalimu anajua namna ya kuongea nao wachezaji watafute cha kufanya. Japo tumeona kama wachezaji wanakosa motivation, hawajitumi, hawafanyi nini, lakini naamini na mwalimu Benchika kuna kitu anaweza kaongezea wachezaji washambuliaji wetu wakarudi katika fomu yao ambayo tunayafahamu.
Okay. Chama hakuanza mchezo wa leo. Na aliyeanza ni Onana. Unazungumziaje viwango viwili kati ya Chama na Onana leo?
Kwanza nilishtushwa na uchaguzi wa kikosi, maana nilitegemea katika mtu ambaye asingeweza kukosa mechi ya leo ni Clatous Chota Chama. Nilishtushwa sana, lakini mwisho wa siku tunasema ni mwalimu mpya, bado labda huenda hajajua nani ampange nani asimpange, lakini mimi nilitegemea zaidi Chama angeanza kuliko huenda sio Onana, mtu mwingine yote pale katika safu ya kiungo. Hata Saido pia angestahili kupumzika kwa Chama. Chama tunamjua mambo yake. Ameshafanya mambo makubwa sana kwenye hatua za msingi kama hizi kwa upande wa Simba.
Brother, umeona kilichotokea kwenye mchezo wa Jwaneng Galaxy dhidi ya Simba na bila shaka umeona matokeo ya bila kufungana. Nini maoni yako kuhusu mchezo kwa namna ulivyoutizama?
Kwa kwanza ilikuwa ni mechi ngumu kwa timu zote mbili, ni kwa sababu ya matokeo ya awali ambazo timu zote zilikuwa zimeyapata. Simba alikuwa amepata sare dhidi ya ASEC Mimosas, lakini pia Jwaneng Galaxy alikuwa amepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Wydad. Kwa hiyo kwa mazingira hayo Simba alikuwa anataka kuhakikisha kwamba anapata alama tatu ambazo zitamweka yeye kwenye nafasi nzuri kwenye kundi, lakini Jwaneng Galaxy pia naye alikuwa anaona jinsi gani ambavyo anaweza akapata alama moja au tatu ambazo zinaweza zikamfanya baada ya michezo miwili awe kwenye nafasi nzuri kwenye kundi. Ndio kitu kikubwa ambacho kilifanya mchezo kuwa mgumu. Kocha wa Jwaneng Galaxy Morena Cuthbert alikuja na mpango mzuri sana wa mechi kwa sababu alijua ubora wa Simba ni tofauti na ubora wa wachezaji wake kwa maana ya quality. Kwa hiyo ambacho alikifanya ni kuhakikisha kwamba anawaheshimu Simba na yeye kukubali timu yake kuwa timu ya pili kiwanjani na Simba kuwa timu ya kwanza kiwanjani, kwa maana ya kwamba muda mwingi wa mchezo kuhakikisha timu yake inakuwa nyuma ya mpira, na ndio maana tuliona Jwaneng Galaxy leo waliingia na mfumo wa kuwa na matendo mengi ya kiulinzi. Hapa tunazungumzia zile defensive actions kwenye maboksi mawili, na ndio maana uliwaona Jwaneng Galaxy bila mpira walikuwa wanazuia kwa muundo wa 1-5-4, kwa maana ya kwamba kwenye maboksi yao mawili au kwenye mistari yao miwili kulikuwa na jumla wachezaji 9. Mstari wa kwanza ulikuwa na mabeki wanne, mstari wa pili ulikuwa na viungo watano. Kwa hiyo tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba hawa wachezaji 9 kazi yao kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kubwa kwenye eneo la boksi la katikati mwa uwanja na boksi la nyuma ambalo ndo eneo lao la ulinzi. Na yes, hiyo kazi waliifanya vizuri kwa sababu Jwaneng Galaxy kwenye hao maboksi mawili walihakikisha kwamba wanajitahidi kushinda mpira wowote ule ambao unaonekana wao wanaweza kuushinda, lakini walijitahidi kuhakikisha kwamba wanagongana gongana muda mwingi na Simba, wanaingia uvunguni, lakini walijitahidi kuhakikisha kwamba wanacheza kwa nidhamu ya hali ya juu kwa maana ya kupunguza makosa kwenye maboksi yao mawili, na hiyo ilikuwa inawapa Simba wakati mgumu sana, kwa sababu Simba wakiwa wanaanza kufanya mashambulizi yao tulikuwa tunaona wako kwenye muundo wa 3-3-4, kwa maana ya kwamba masenta back wawili Inonga pamoja na Che Malone, katikati yao wanakuwepo Ngoma, kwa sababu kazi ya Ngoma kwenye muundo huo wa Simba wa kushambulia ilikuwa ni kuchukua mipira kwa ama center back wawili, kupasia kwenye mstari wa watu watatu ambao mara nyingi alikuwa anaonekana yupo Kanuti, Zimbwe pamoja na Kapombe, na pia wakati mwingine kupiga pasi ambazo zinaweza zikavuka huo mstari kwa maana ya breaking line passes ambazo zilikuwa zina uwezo wa kufika kwenye box la mwisho. Lakini sasa kwenye huo muundo wa 3-3-4 wa Simba wa kushambulia, Jwaneng Galaxy waliweza kujibu vizuri maswali ya Simba kwa sababu ya jinsi ambavyo walikuwa wanajipanga vizuri kwenye maboksi yao mawili. Na changamoto nyingine ambayo Simba walikuwa nayo ni jinsi ambavyo walikuwa wanakosa mawasiliano kwenye eneo la mwisho. Hawakuwa na mtu mzuri ambaye angeweza kupasia mpira kwenye boksi la kwanza la Jwaneng Galaxy ambao ndo boksi la mwisho la Simba. Lakini baadaye mabadiliko kiasi yalivyofanyika tuliona, kwa sababu kuingia kwa Phil, kuingia kwa Chama pamoja na Luis Miquissone, manake ilikuwa ni kwamba Simba walikuwa wanataka kuongeza offensive actions kwenye eneo lao la mwisho, matendo mengi ya kiushambuliaji, na mwisho wa siku tuliona iliweza kiasi kufanya kazi kwa sababu Chama aligongesha mwamba na kuna some chances ambazo wachezaji walikosa, hasa chance ya Baleke. Lakini pia unaweza kuwapa credit sana Jwaneng Galaxy kwa namna ambavyo walicheza, walikuwa wanazuia vizuri na walikuwa wanategemea kushambulia kwa mashambulizi ya kushtukiza, hasa masenta back wao wawili au wachezaji wao wa pembeni kupiga mipira mirefu ambayo inaweza kwenda kwenye boksi la Simba. Kwa hiyo kimtazamo naweza nikasema Morena Cuthbert ameweza kufanikiwa sana kuliko Benchika, kwa maana yeye lengo lake lilikuwa ni kupata alama moja au tatu na ameweza kuzipata. Lakini kwa Benchika kiasi unaona kuna some improvement kwenye timu yake, sio Simba ambayo ilicheza dhidi ya ASEC Mimosas.